Naam, ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Alikiba amemvaa Dr. Sule huyu shekhe. Sasa kumbukwe tu ya kwamba Shekhe Dr. Sule aliweza kusema ya kwamba watu wengi maarufu hawafuturishi bali wanalisha watu, kutokana na hoja ambazo yeye akazipanga hapa Shekhe Sule. Shekhe Sule alisema ya kwamba unamfuturisha mtu ambaye anakuja katika futari yako anaendesha V8. Sasa hapo unakuwa unamfuturisha mtu ama unamlisha, kwa sababu katika dini wameeleza ya kwamba futari na kutaka kupata fadhila za Mwenyezi Mungu ili mwezi wa Ramadhani wako uende njema kabisa, inabidi umfuturishe yule mtu ambaye hana uwezo wa kupata futari, kwa maana watu masikini, lakini pia watoto yatima na watu wasiojiweza. Hao ndio unapata fadhila ya kufuturisha, lakini sio kufuturisha wale watu ambao wanajiweza kiuchumi. Mtu anakwenda kwenye futari amekula kanzu ya 300,000 pamoja na V8 ya hatari. Sasa hapa Alikiba kaandika hivi, mimi nanukuu maneno ya Alikiba akimjibu Dr. Sule, kasema hivi: mwambie atoe aya katika hili, shehe wangu amekosea. Hakuna mipaka katika kufuturisha, awe tajiri au maskini, wote wana haki ya kufuturishwa. Tafsiri ya kufuturisha ni kumfungulisha aliyefunga hata kwa tende moja au maji. Sasa atajuaje kama huyo mtu tajiri au masikini? Au kwa unavyosema wanakuja na magari, ndio maana wanaonekana matajiri. Hata dini inasema tuombe tuwe na neema hapa duniani na kesho akhera. Kwa maana hiyo watu wasitembee na magari. Mwisho wa kunukuu. Hicho ndicho ambacho Alikiba amekiandika. Kwa maana hapa Alikiba anapingana na kauli ya Sheikh Dr. Sule kwamba mtu ambaye anafuturishwa ni mtu yoyote yule, sio masikini wala tajiri, wote wana haki ya kufuturishwa. Lakini Dr. Sule alisema kwamba ukimfuturisha mtu ambaye anajiweza, anakuja kwenye futari na gari Range ama V8 ama Mercedes Benz, basi hapo hujamfuturisha mtu bali umemlisha, kwa sababu ana uwezo wa kufuturu yeye mwenyewe. Hivyo kufuturisha ni yule mtu ambaye hajiwezi, watoto yatima. Je, unahisi kati ya Alikiba na Dr. Sule nani yuko sahihi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.